Mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Festo Kiswaga amewataka wafanyabiashara wote kwenye wilaya yake kushusha bei ya bidhaa zao kwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari ametoa kiasi cha shilingi bilioni 100 kulipia gharama za mafuta ya petroli na diesel. Mfumuko wa bei ya bidhaa iko juu kwa sababu ya vita vya Ukraini na Urusi pamoja na ugonjwa hatari wa corona, na kuongeza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi na ametenda, na hivyo hakuna sababu ya wafanyabiashara kuendelea kupandisha bei ya bidhaa.
Lakini kwenye huduma za jamii mtakuwa mashahidi kwamba bei za mafuta zilikuwa zimepanda sana hapo katikati, lakini Kahama tumekuwa tunapata mafuta ya kutosha. Bidhaa zingine kama simenti, mabati, nondo, vyote hivi vimekuwa vinapatikana. Nakiri kwamba biashara hizi zimekuwa bei iko juu, lakini naomba niwaambieni, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshajua kwamba na inafahamika kwamba sababu ya kupanda kwa bei hizi ni kwa sababu ya vita ya Urusi na Ukraine, lakini pia ugonjwa hatari wa corona. Lakini mmesikia pia aliahidi ametenda. Wiki iliyopita, wiki kama mbili zilizopita, alitoa taarifa kwa umma kwamba ataenda kuongeza shilingi bilioni 100 ili kupunguza bei ya mafuta. Na jana mmesikia siku taarifa ya kupungua kwa bei ya mafuta. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitendo cha kupungua kwa bei ya mafuta, maana yake ni kwamba ameshapunguza tayari bei zingine, bidhaa zingine. Niwaombe wafanyabiashara wa Kahama, kwa wale ambao walipandisha bei kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta, shusheni bei haraka sana, kwa sababu tayari yale maumivu ambayo yalikuwepo Mheshimiwa Rais ameyaondoa, na ameyaondoa kwa kuingiza shilingi bilioni 100. Mheshimiwa Rais ni msikivu sana kwa watu wake. Mtakuwa mashahidi jinsi ambavyo watu mbalimbali walikuwa wanalalamika kuhusiana na huduma mbalimbali zinazotolewa na sisi viongozi. Ametupa maelekezo na maelekezo haya tunayatekeleza kwamba ni lazima tusimamie zile bidhaa ambazo zinapatikana hapa hapa Kahama, hakuna sababu ya kuzipandisha. Na kwa sababu ambayo ilikuwa inafanya bwana wapandishe kwamba mafuta yamepanda, basi mafuta sasa yameshuka tena. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wafanyabiashara, tutawalinda msikate mitaji yenu, lakini tutawalinda pia walaji wasipate hasara kubwa ya kupandishwa bei ya bidhaa wakati Mheshimiwa Rais ameshashusha kwa kutoa hizo fedha. Lakini kwenye eneo la madini habari ni njema sana. Tumevuka lengo katika mkoa wa kimadini wa Kahama. Ninaomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Daktari Biteko kwa kazi nzuri anayoifanya. Niwapongeze Tume ya Madini. Kwa kweli Tume ya Madini imefanya maajabu makubwa mwaka huu Kahama, kwa kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba injinia wa madini wa mkoa wa Kahama wa madini anafanya kazi zake vizuri. Na hapa tunapozungumza hivi, lengo lilikuwa kukusanya shilingi bilioni 95. Naomba niwape taarifa kwamba mpaka sasa hivi, kabla ya mwezi hata wa sita haujaisha, zimeshakusanywa shilingi bilioni 95.9. Maana yake ni kwamba ni asilimia 100 karibia na moja. Hivi tunapozungumza hivi, mpaka itakapofika Juni tunaweza tukafikisha karibu bilioni hata mia bilioni mia moja, karibu bilioni 100 labda na 5 au na 7. Hii ni kazi nzuri ya vijana wetu ambao wana weledi mkubwa katika kazi hii ya kusimamia swala la madini. Naomba nipongeze tena Mheshimiwa Waziri, nipongeze Tume ya Madini chini ya Profesa Kikula na timu yake. Naomba niwapongeze sana mkurugenzi mkuu wa Tume ya Madini na watu wote ambao wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mapato haya yanaingia serikalini.
Hata hivyo, mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya Kahama Charles Machali ameunga mkono agizo la serikali, huku wafanyabiashara wengine wakitoa maoni yao.
Kujali wafanyabiashara na kujali wananchi wake wanyonge, kuwapunguzia gharama za mafuta. Tunashukuru kwa pesa walizoweza kuzitoa ambazo zimeweza kusaidia mfumuko wa bei, ambapo zimepunguza gharama za mafuta, namna ya usafirishaji wananchi, mizigo yetu ya wafanyabiashara kutoka Dar es Salaam kuja kuwahudumia wananchi. Gharama hizo zimeendelea kushuka kila siku kadiri ya manunuzi ya mafuta wanapofanya wale wauzaji wa mafuta. Lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wafanyabiashara kufanya biashara zao vizuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya mambo mazuri sana katika awamu yake hii ya sita. Kila wakati anaendelea kusikiliza mahitaji ya wananchi na kero nyingi za wananchi ikiwemo mfumuko huu wa bei ambapo bei zimeendelea kushuka sana. Kwa mfano kama simenti imeshuka bei kutoka kwenye 22,000 sasa inauzwa 20,000, 19,000. Nondo zimeendelea kushuka bei. Vitu vingi ambavyo wananchi wanakuwa wahitaji, yale mahitaji yameendelea kushuka bei kila siku. Kwa hiyo uhitaji unaendelea kuwa mzuri kwa wananchi. Kwa hiyo tuombe wananchi waje wanunue tu vifaa, bei ni rahisi na ni rafiki kwa mahitaji yao. Wasiogope kwamba labda mafuta yako juu. Hapana, Mheshimiwa Rais amepunguza gharama, waje wanunue kwa bei ndogo kabisa. Vitu vinaendelea kushuka kila siku, kila siku. Mfanyabiashara anapoagiza mzigo unaendelea kushuka bei. Wasiogope kabisa, waje katika manispaa yetu, vitu vinaendelea kushuka bei.
Hasa kwenye upandaji wa vifaa.
Mimi nawaomba wafanyabiashara waendelee kuzingatia maelekezo ya serikali, wafanye bei za elekezi za serikali, wasiwaumize wananchi. Wananchi na wao tunawahitaji, kwa hiyo wasiwaumize, wafanye kazi kwa uaminifu.
Biashara ya mafuta kwa Tanzania, mimi nafikiri tuko vizuri sana. Mwezi uliopita, sawa, mwezi uliopita dizeli hapa mimi nilikuwa nauza shilingi 3400, sawa, lakini leo ninauza 3273. Nafikiri umeshapata ni kiasi gani nimepunguza baada ya mama kutia hela yake pale. Haya, mwezi uliopita huo huo mimi hapa petroli nilikuwa nauza 3280, 3280. Baada ya mama kuweka hela yake, leo hii ninavyozungumza petroli ninauza shilingi 3137. Kwa hiyo kuna impact, kuna positive impact imetokea baada ya mama kuweka hela yake. Na ninajua kuna mazuri makubwa yatatokea. Huu ni mwanzo tu. Mafuta yatashuka, najua yatashuka hata zaidi. Tuko vizuri sana. Hata kabla mama hajaweka hela yake pale, bado tuko vizuri ukilinganisha na nchi zingine. Nchi zingine sasa hivi, nchi zingine tunapozungumza mafuta ni kitu ambacho ni kitu ambacho ni adhimu sana. Kwa mfano leo nimezungumza na mdogo wangu yuko Marekani, yuko California Marekani. Ananiambia leo kwao Marekani mafuta wananunua kwa galoni moja ni dola 6.79 kwa galoni moja Marekani. Ndio giant, tunasema ni taifa ambalo ni taifa linaogopwa duniani. Lakini angalia price yao leo, mafuta dizeli na petroli wao Marekani leo California, galoni moja inauzwa dola 6.79, ambayo kikonvert kwenye pesa za Kitanzania T shillings ni sawa na shilingi 15,700 Marekani kwa single gallon, ambayo galoni moja ni sawa na lita 3.7. Kwa hiyo kwa maana yake kwa lita leo Marekani wananunua shilingi 4200 lita moja, 4243 lita moja. Lakini leo Tanzania hivi ninavyozungumza dakika hii kwa hapa Kahama, mafuta mimi hapa ninauza petroli lita 3137 kwa lita moja Tanzania, Kahama, Igomelo, Manake tukizungumza kwa Dar es Salaam, manake iko chini.
Mimi jina langu ninaitwa Mwinjilisti Matias Mtolo. Ni mfanyabiashara wa siku nyingi, kwa sababu mimi ni mjasiriamali pia, ni mfanyabiashara na ni mkulima pia. Kwa sababu swala la biashara, unaweza ukasema kwamba mafuta yameshuka bei, na mafuta yameshuka bei tarehe 1, lakini watu wamekuwa na mizigo mingi ambao waliinunua wakaisafirisha kwa bei za juu. Sasa sijui kama serikali labda inawafidiaje wale ambao tayari wanayo mizigo. Unakuta mtu ana mzigo mkubwa ambao aliununua kwa bei ile ya juu. Sasa ukisema tarehe 1 umeshuka bei, na wakati mwingine kama mimi tangu tarehe 1 hakuna mzigo mpya nilioingiza, kwa hiyo ninayo mizigo ya zamani. Kwa hiyo inaweza ikawa ngumu watu kupunguza bei kwa sababu ya mazingira hayo, kwamba wanayo mizigo tayari waliokuwa wameinunua na wanaendelea kuuza sokoni. Lakini la kushuka bei kwa mfanyabiashara, wakati mwingine bei huwa zinashuka sisi bila hata mabadiliko yoyote kulingana na hali ya soko na ushindani. Kwa hiyo vitu unaweza ukavinunua bei kubwa, vikianguka sokoni, mfanyabiashara atalazimika tu kufanyaje? Kuuza, na wala huwa halalamike wala hajaenda serikalini.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohabu TV.